Mwananchi, mnapata matokeo ugenini, mnashinda mabao 2-0 dhidi ya El Merreikh. Vipi ushindi mlioupata leo?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tulioupata leo, kwa sababu sisi hatuwezi kufananishwa na timu yoyote, kwa sababu sisi ndio timu ambayo barani Afrika in short, yani kwamba tunashika namba 3 Afrika nzima. Ya kwanza ni Al Ahly. Ya pili ni nini Mamelodi Sundowns, ya tatu Yanga Afrika. Kwa hata hao wapinzani wetu wenyewe upande wa pili naweza nikasema hivyo. Sitaki kuwataja jina kwa sababu wanaweza kawa wanataka kurushia mawe maana kwa pembeni hapo. Ni kwamba hata 20 bora wapo. Kwa hiyo sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushika nafasi hiyo.
Matokeo mliopata leo dhidi ya El Merreikh, unadhani mnaweza mkafanikisha kuvuka katika hatua ya group stage kwa mara ya kwanza klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza kabisa kabla sijakwambia hicho ulichoniuliza, nikwambie Yanga amecheza mechi 7 za mashindano. Mechi 7 za mashindano. Ameshinda magoli 21 na ameruhusu goli moja. Sawa? Ni kwamba katika mechi 7 na kushinda magoli 21 na kuruhusu goli moja. Yaani hicho ni chanzo cha kwamba hii timu inaonekana inaogopeka binafsi Afrika na ina hadhi ya kuwa tatu bora barani Afrika. Yaani kabla sijakujibu kwa swali lako uliloniuliza, alafu pili nataka nikujibu swali lako uliloniuliza. Yaani kwamba hata wewe mwenyewe sasa hivi unayenioji, bora ukutane na mimi kuliko kukutana na Yanga. Bora ukutane na mimi kuliko kukutana na Yanga. Hiyo Yanga sasa hivi kuna watu wanasema kwamba dakika zimekuwa chache, zinakuwa dakika 60, kumbe dakika ni 90, ila mpira ndio umenoga umekuwa mtamu. Mpira umenoga umekuwa mtamu. Ukifika dakika 90 mpira ukisha pia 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 pia. Mwisho wa siku watu wanakuambia, oh, mpira umeisha, mbona mpira na nini dakika zimekuwa chache? Kumbe ulikuwa mpira mtamu umenoga. Hiyo Yanga. Maana sasa hivi naona kuna pasi mpaka za huku. Kuna pasi mpaka za huku. Mimi nakata rufaa. Nakata rufaa. Nakata rufaa. Nataka hii Yanga ikacheze hata at least yani angalau Saudi Arabia.
Ikacheze kivipi ya?
Yani ikacheze Saudi, yani ihamishiwe, yani ligi ya Yanga, si Yanga tuiangalie kwenye ligi ya Saudi Arabia. Maana Tanzania shako wanaona imeshindikana.
Imeshindikana.
Tanzania imeshindikana.
Mtani wako kashinda naye.
Nakwambia aje mtani wangu hajashinda.
Katika draw.
Babu wewe taratibu wewe. Na taratibu wewe. Mtani wangu ameshinda. Mtani wangu mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani, nakwambia nilikuwa Zambia hapa. Sasa hivi nimerudi na ndege ya saa 12 asubuhi. Sasa hivi saa ngapi angalia sasa?
Mashabiki wa mtani zako wanakuambia Yanga umekutana na timu dhaifu ambayo inajaa. Kuna vita kwao.
Sasa nasemaje? Kama timu dhaifu wao kwetu niliwafunga magoli haya mawili. Si tumenyimwa na marefa magoli mawili. Wao walishinda goli la offside, waulize. Walipata goli la offside. Sisi hapa kuna magoli ya offside mawili, wakasema offside. Kuna magoli mpaka ya faulo, penalty, sijui ya nini wanaita nini vile nimekosea sijui. Ya nini wanaita ya visigino yale ya hivi yale. Magoli gani ya hivi yale? Ya visigino. Maana tushashinda mpaka magoli ya visigino ya hivi ya kule nyuma nyuma. Wakasema sio magoli. Sasa mwisho wa siku waulize kama hivi. Naomba uangalie hapa. Kama rais fanya wewe.
Kama rais wakina nani ya?
Fanya wewe. Leo 2-2. Wakina leo 2-2. Umeniuliza wakina nani, nimekujibu wakina leo 2-2.
Wanakuambia wamecheza timu ngumu kuliko nyinyi. Wamecheza na Power Dynamo ngumu, wanakuambia hivyo.
Pale Dynamo
Wanakuambia wamecheza timu ngumu kuliko nyinyi.
iko nafasi ngapi? Iko nafasi ngapi?
Kwambia timu ngumu?
Wala iko nafasi ngapi?
Ndio hivyo ngumu wanakuambia hivyo.
Sasa ngumu. Yaani binafsi hapa nikwambie kitu, mimi mwenyewe umeona nilivyo. Nikikuletea mke wangu hapa mbele ya, yaani mbele za hadhara, nikikuletea mke wangu na mimi utasema huyu jamaa mbona anabakwa?
Kwa nini?
Mke wangu mwenyewe ana mwili huo. Mimi niko hivi. Sawa. Kwa hiyo ukisema neno ngumu ni kwamba yule jamaa sasa, yule mwanamke ndo kashakuwa ameng'ang'ania kwenye hichi kimwili chembamba hiki hiki. Sasa ndo wale jamaa waambiwa watafute.
Bwana Kennedy Musonda anatia kambani bao la kwanza kabla ya bwana mdogo Mzize kutia la pili. Unazungumziaje? Waliongea sana baada ya kuondoka Mayele akisema Yanga ndio shughuli kwishnei.
Hata shida nisikie nikwambie kitu blaza.
Tunaona
Labda kuna kitu hujakielewa. Hii Yanga sasa hivi yani hatujui beki nani, hatujui kiungo nani, hatujui mfungaji nani. Tofauti na sasa hivi, na mara ya kwanza tulikuwa tunamtegemea Mayele. Yanga sasa hivi si unanielewa vizuri? Max Nzengeli mimi nafasi yake moja tu ndio sijui ambayo hajakaa mpaka sasa hivi. Max Nzengeli nafasi ya golikipa mpaka sasa hivi ndio sielewi. Ndio hajakaa. Nafasi ya golikipa peke yake. Ila nafasi zote kashacheza. Beki namba 2, full back namba 3, full back namba 4, full back namba 5.
Kiungo namba 6, kiungo namba nani, kiungo namba 8, winga namba 7, winga namba 11. Kacheza namba 9, kacheza namba 10. Yaani yule jamaa mimi kipa peke yake ndo sijamuona akivaa gloves yule jamaa. Ndio hivyo. Unashangaa?
Max Nzengeli.
Max Nzengeli huyo. Wewe niambia anacheza namba gani? Niambia anacheza namba gani?
Nani?
Wewe nitajia anacheza namba gani?
Max?
Anacheza ndio nitajie wewe anacheza namba gani sasa yule jamaa?
Ushataja nafasi hizo. Kwa hiyo kipa bado.
Bado kipa, mimi nataka kipa Diarra je kati.
Bwana, ukiangalia mtani wako unampa, unaweza kuona anaweza akavuka kwenye group stage.
Nani?
Mtani wako.
Anafanyaje?
Unamuona kuvuka
Kuvuka kwenda wapi?
group stage. Group stage.
Daraja lenyewe mpaka sasa hivi daraja linaufa.
Kwenye makundi.
Daraja linaufa mpaka sasa hivi.
Lakini hajafungwa.
Kwani mimi nimezungumzia kufungwa? Nimekwambia daraja linaufa. Kwa maana daraja kunaufa lina maana gani? Maana daraja linaufa na maana gani? Kanyaga uende.
Wewe unataka kusema kwamba wanaweza wakapoteza hapa nyumbani?
Nani?
Simba.
Wapoteze? Kwani hawajaniona wanafanya makusudi tu. Wanajaniona wanafanya makusudi. Wanaweza?
Unataka kusema Simba wanaweza kupoteza hapa?
Unajua ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, nimekwambiaje? Mimi nilikuwa Zambia. Sasa hivi saa 12 ndo nimeshuka na ndege ya Zambia sasa hivi. Yaani nimewahi hapa mlipokuwa nyinyi. Ili mradi nije kuongea. Ndugu zangu yani goli lilipofungwa kwanza nikakaa hivi nikaona da. Tushakuwa hatumo tena. Tushapoteza. Ile goli lilivyo Simba alivyorudisha goli tu Chama alivyopiga goli la pili nikashangilia. Ndugu zangu, ila naombea dua ndugu zangu. Niwaambie hivyo, naombea dua. Tuombe kila la heri, maana tufanye hivi.
Wanakwambia Rwanda palikuwa kama nyumbani. Rwanda palikuwa kama jangwani.
Mimi nimemuuliza huyu jamaa aliyopiga alikuwa nyuma kabeba mtoto jamaa. Nilimuuliza kwani hawa Yanga? Akaniambia ndio. Nikauliza kwa nyumbani ugenini, akaniambia ugenini. Nikauliza he. Sasa nyumbani ikoje na ugenini ikoje? Mbona wana tofauti ya jamaa? Basi kama vipi tukate rufaa wahamisho ligi?
Kwa nini?
Wahamisho ligi maana yake nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani, ndio hivyo hivyo tu.
Popote mnajaza.
Kwani wewe unaonaje hapa yenyewe umejaa? Hapa yenyewe umejaa nilipokuwa mimi. Hapa nilipokuwa mimi umejaa. Yaani shida ndio hiyo. Yaani jamani wananchi. Hapa nilipokuwa mimi umejaa. Unasema nini wewe?
Waliwasema sana lakini. Waliwasema mmeenda na Costa badala ya basi.
Costa badala ya basi. Kwa hiyo yale 37 manini yale? Kwa hiyo Costa ni nini basi nini?
Costa. Costa.
Naomba ukitoka hapa ukawaulize Costa nini basi ni nini? Hao hawajui magari. Hao washazoea kuendesha mikokoteni. Kuna mashabiki wa Simba pale ninao pale Mgundini. Nao kuna mmoja anaendesha mkokoteni wa kuendesha nani? Matunda ya dhahabu yale, matunda nini wanaita? Matunda damu, mazabibu. Kuna wengine wanauza korosho, kuna wengine wanauza nini? Karanga zile za nani za kuchemsha. Nao pale. Kwa hiyo sasa mashabiki wa Yanga asilimia kubwa, baba nikwambie kitu. Ukigeuka nyuma yako kuna dereva wa basi. Ukija kwangu mimi binafsi yani, hata sasa hivi hapo niweke chombo aina yoyote. Iwe push start, iwe automatic, iwe manual, mimi nako driving. Ila mashabiki wa Simba shida yao ndio hiyo. Kwa hiyo akisema kwamba si Costa, alafu kingine umekuja kutaja nini vile? Kingine nini?
Costa.
Basi na Costa ina maana gani? Basi na Costa ina maana gani?
Wanakuambia mmeenda na Costa zile za Gongo la Mboto.
Sasa ndio Costa la Gongo la Mboto.
Wanakuambia mmeenda na Costa zinazopeleka misiba.
Kwa hiyo zile Costa ziliandikwa Gongo la Mboto wapi? Mimi nataka kujua zile Costa ziliandikwa Gongo la Mboto wapi? Mimi wakitaja zile Costa zimeandikwa Gongo la Mboto labda Mbagala.
Lakini ushindi umepatikana bwana.
Bwana sikiza nikwambie kitu kimoja.
Shida ushindi.
Subiri. Hata madereva boda boda muda mwingine wanakaa mgundini. Wanakwambia hapa kuna zamu, hapa kuna zamu. Wewe zamu yangu kupakia. Wewe unataka kupakia zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu. Wewe mke mwenza? Zamu na mke mwenza. Simba ndo anataka zamu sasa hivi zamu yetu sisi.
Bwana mwananchi, shukrani.
Asemaje?